Mtazamaji wa Bongo5, ni Mo Dewji huyo, mashabiki wa Simba na waandishi wa habari wakiwa wanamfuata. Hasa kikubwa ni kuhusiana na ushindi huo wa magoli 4-1, na ulinzi umeimarishwa kuhakikisha Mo Dewji anakaa katika mazingira salama, kwa kuwa umati wa watu ni mkubwa na pengine kila mtu anataka kusikia neno lolote kutoka kwa bosi huyo wa Simba, Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Na kubwa hii leo ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, nazungumzia Simba Sports Club, baada ya matokeo murwa ya magoli 4-1, na kikubwa watu walikuwa wanataka kusikia lolote kutoka kwake. Kwa hiyo lakini kutokana na wingi wa watu imeshindikana kupata mawili matatu kutoka kwake. Mashabiki wa Simba wanasukuma gari la Mo Dewji kuashiria kumkubali kwa namna moja ama nyingine, hasa mara baada ya kuchukua Simba akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Simba imekuwa na matokeo mazuri siku za hivi karibuni ukilinganisha na kipindi kile cha mwaka 2019 ambapo alitolewa katika mzunguko. Hii leo Simba imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kumfunga AS Vita jumla ya magoli 4-0, bila kumsahau Miquissone na Chama ambao ni miongoni mwa na Mugalu ambao miongoni mwa wachezaji walioibeba Simba siku hii ya leo, bila kusahau kazi kubwa iliyofanywa na Bernard Morrison Mtukutu ambaye ameifanya Simba kutakata hasa katika kipindi hiki cha kwanza na kipindi cha pili, mwanzoni mwa kipindi cha pili kabla hajatoka. Basi tuzungumze na mashabiki wa soka baada ya Simba kuibuka na matokeo hayo, na pengine wanalipi la kusema. Mtazamaji wa Bongo5, karibu.
Nani? Onyango mimi ndo nampa nyota mchezo wangu siku ya leo.
Simba imetengeneza nafasi nyingi sana, lakini nafasi zilizotumika ni chache. Watu walikuwa wanahesabu magoli 9 leo. Unalizungumziaje hili?
Unajua football sio netball. Football sio netball. Kwa hiyo watu walikuwa wanahesabu goli 9, lakini sisi tumepata 4, si haba. Na mistake katika mchezo zipo, kwamba kukosa magoli mengi ni moja ya mchezo, lakini kocha ameligundua hilo jambo na umeona kwamba alivyoenda kipindi cha pili amejitahidi kurekebisha na tukapata ushindi mnono. Maana huu ni ushindi mnono, sio ushindi mdogo.
Kelele zinakuwa nyingi sana, zimu linamsumbua Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Nafasi kama tatu amekosa magoli ya wazi. Nyinyi wana Simba mnaongea nini?
Mimi cha kuongea kwamba ni kocha ameliona hilo jambo na management nzima ya Simba imeliona kwamba yule jamaa ni mzuri, ana control, anahitaji tu vitu vidogo vidogo vya kurekebishwa. Naamini kwamba next game atarekebishwa, atakaa vizuri kwa sababu Mugalu tunamwamini na kwamba Mugalu ni mchezaji mzuri na yeye ndio alitupatia matokeo ya AS Vita. Kwa hiyo mimi naona mistake ni za kawaida kwa sababu hata nyumbani baba siku anaamka ana hasira, siku anaamka yuko nomo, kwa ni vitu vya kawaida. Kuamka kwa nani Mutshimba Mugalu ni bahati mbaya tu, ni moja ya mchezo na ni moja ya mwili wa mwanadamu, ndivyo ulivyo, lakini hana matatizo sana.
Nimalize nawe kisha nije kwa wengine. Mnaongoza kundi hivi sasa, El Merreikh, Al Ahly, AS Vita, wote mmekuwa wababe kwao. Mnaongeaje nyinyi wana Simba?
Simba ni timu kubwa. Simba sasa hivi inachukua huu ubingwa kwa sababu ni dalili ambazo zinaonekana. Sisi sasa hivi tunamwenzi vizuri ndugu yetu, baba yetu, mjomba yetu John Pombe Joseph Magufuli kwamba tunamletea hapa kabla japo yeye kwa sababu roho haijakufa, yani nafsi ipo, atakuja kusikia huko alipo kwamba Simba Sports Club imeleta kombe la CAF hapa Tanzania.
Nimalize nawe mzee wangu, unaongeleaje mchezo leo?
Mimi nasema vipi, Mungu tumemkangia mayai. Simba tumemkangia Mungu mayai. Umeona tumepata msiba mkubwa, tumezika salama, lakini Mwenyezi Mungu bado yuko bega na sisi, anatupa kutuletea vitu vizuri ambavyo sisi kutuletea yani majonzi ambayo tulikuwa nayo tuyasahau wana Simba. Tunasema vipi? Simba hii ya moto, Simba hii haishikiki, Simba hii haikamatiki, kokote pale, nje ndani, hapa kwa Mkapa, kwa mheshimiwa atokagi mtata ja Barcelona.
Ushindi Ushindi wa leo mlioupata unawahakikishia nyinyi kutinga hatua ya robo finali.
Yaani ni live tushatinga tayari, si moja kwa moja tushainga robo final tunasubiri.
Hiyo gari haipo hiyo.
Hao tunataka ma send down, sio ma slow down, hao ndio tunawataka sisi.
Memrod down.
Sawa? Hawa malodi hao ndio tunataka mimi hao.
Down au Kaizer Chiefs.
Naambia vipi? Hii Simba jamani, tumekangia mayai Mungu sisi anatupa jambo letu kila kitu inatiki. Naambiaje? Wana Yanga, majirani, bosi anuniwi. Bosi anuniwi, wana Yanga, usitake ugomvi, unaishi kwenye nyumba ya vioo, utapasuka.
Sauti inatoka.